Anacheka. Da, afadhali sasa tunaona pale ganji lingepungua. Mimi nikasema yote hili.
Yaani kwamba mngeongezeka timu ya watu watatu, mgawanyo ungekuwa mdogo yani, ndio?
Nikang'ani zo ng'ani mfano umeona.
Eh bwana.
Nikamwambia it's okay. Fresh tukadaka baada ya pale tukaachana, umeshanielewa bwana. Wakati huo sasa mimi nashangaa baadaye mwenzangu tumeongea hivi baadaye tena naona vile, ndio maana nikachoka, sitaki hata kuongelea. Mimi ni sawa naniuliza lakini silitaki. Kwa sababu kila kitu kiko zaidi. Sasa nashangaa wanasema eti mimi nimeiba. Nimuibia nini mimi jamani? Kwanza tuangalie, tupige hesabu zote ya matangazo tangu nimenaye nilofanya, alafu tuwaulize wale waliotoa hela, walitoa wakati nipo mimi peke yangu, alafu baada hapo na aulizwe yeye alivyokuwa akitoa mimi narudisha vipi? Basi hicho tu. Hapo ndo tutajua kama kuna uongo au ukweli.
Lakini baada ya siku hiyo Global pale interview na nyinyi kumkataa mshikaji kiaina, baada ya hapo ndo ukaona mambo yamebadilika, Suzi amehamia upande wa kula, au alikupa taarifa kwamba mimi naenda?
Mimi taarifa hajanigea bwana, mimi taarifa hajanigea. Mimi niliona kwanza baadhi ya attitude fulani, mimi si master bwana. Nikaona mbona sasa hivi mjomba nikimwambia hivi, ushanielewa bwana, inatokea vile. Nikaona bwana, huyu mtoto wa kike mimi wa kiume. Siwezi kumforce nikamfuatilia sana, nitaonekana vitu vingi afu mambo yenyewe ya mitandao. Wacha tu mimi nifumbe macho, naelewa kama tumehangaika wote, lakini huyu kuna kitu wakati ninachokifikiria ndo hicho hicho kinachotokea. Umeshanielewa? Na wakati huo nikukumbushe, tulifanya tangazo moja Mwenge. Hiyo picha ilikuja, nikamwambia yule pale tajiri, nikamwambia tajiri, huyu dada mimi sina muda naye mrefu. Kwanza kwa nini unasema hivyo Dazi? Kwa sababu ninaona ni kuna uswahili fulani utatokea, afu kuna maneno. Haijapita muda ndio hayo akaja kutokea. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninajua, wasema nilishindwa tu kutamka, kila kitu ningetamka nikuonekana mimi nabii. Lakini but it's okay, japo umeniuliza maswali yako, kama ulitaka kujua vya kujua ushavijua, ulivyotaka kutokuvijua, ulivyotaka kuvijua vingine hujavijua. Tumwachie Mungu, na mimi sitaki matatizo na watu, na Mungu awasaidie na maisha yao na mimi maisha yangu. Tuheshimiane, mimi naomba kikubwa tuheshimiane. Basi hicho tu.
Unajutia the way ulivyomsaidia Suzi, lakini yeye amebadilika labda?
Siwezi kujutia hata kidogo, sijamsaidia mimi, alomsaidia Allah kupitia mimi. Ninakijutia kwa maneno na jealousy. Mimi sina jealousy. Sijutii wala nini, ndio maana nafurahi kwanza ninapokopo matangazo nikigusa simu naona wewe anachekesha hivi anachekesha vile. Kwangu mimi inakuwa faraja. Sijui yeye na akili yake na maamuzi yake na watu wake. Mimi kwangu naiongelea nafsi yangu mimi kama mimi, the only one Daz Lucas. Sina tatizo ndugu yangu. Sina tatizo kabisa. Sina tatizo.
Kama ulivyosema kauli yako na nukuu, ulisema wewe nyumba yako ya chini, huyo meneja yake Suzi Bale nyumba yake ya juu, ndio mlicho hicho tofautiana.
Labda hicho, labda
Unahisi labda pesa imeweza kushawishi au maisha mazuri yameweza kushawishi Suzi kukukataa wewe kuwa na meneja mpya?
Kwa hilo nikitaka kusema chochote kwanza mimi nitakuwa muongo. Ukweli anaujua Mungu. Hilo swali hilo bwanangu hata siliwezi. Anajua Mungu kilichomshawishi yeye. Mimi nitabaki na kisia tu. Lakini hela unaijuaga, hela haidanganyi. Mimi sina kitu.
Dazi, kuna kitu gani ambacho umejifunza mwenyewe kutokana na hili tukio ambalo umelitengeneza mwenyewe limekuwa kubwa, lakini limekuja kuwa tofauti kidogo, tofauti na malengo yako labda?
Nilichojifunza mimi kukaa kimya dawa kuliko kuongea. Kukaa kimya dawa sana. Ndicho nimejifunza kuliko kuongea. Na usichoke kusaidia. Yapo unakasirisha, usichoke kusaidia. Kuna wengine watu kuelewa, lakini kuna mmoja atatokea atakuelewa wawili. Yeah. Yaani hata wewe usiruhusu hapo ofisini kwako leo amekukula majungu haya, umeshaelewa, lakini kwenye nafsi yako unajua kabisa kosa sio lako, amekutengenezea mepu, mwisho inatokea hiyo ndugu yangu, umenielewa eh?
For sure. For sure kabisa.
Kwa hiyo inakuwa inakuumiza namna kitu kinachouma kama kitu unaambiwa umefanya afu hujafanya au ufikiri kufanya, inauma sana. Umeshanielewa eh? Wewe uko hapa sasa hivi ufike ofisini uambie kuna kitu kimetendeka muda huu. Shahidi yako nani zaidi ya Allah?
Hakuna mwingine
Anaulizwa rafiki yako mahakamani anasema inawezekana, katijibu mmoja akafanya hajafanya.
kabisa.
Anasema inawezekana. Sasa inawezekana nini? Mimi ninavyomjua rafiki yangu hajafanya. That's it. Ninavyomjua akafanya. Umeelewa? Inawezekana. Kwa hiyo unataka kubalance, yani wewe mnafiki uko huku na uko huku. Na kitu ambacho hakitakiwi. Sio, unanielewa? Kama wazee piga kerubu.
Neno la ushauri kwa Suzi Bale, umeishi naye sana, unamjua the way tabia yake katika ufanyaji kazi wako, ambalo huenda likawa hata neno la msingi kwa management mpya ambayo yupo.
Neno langu mimi la msingi, Mungu amsimamie katika kazi zake, ila si sahau alipotoka, siwadharau akajiona yeye mwamba kwa sekunde. Mitandao inadanganya na binadamu anabadilika sekunde ambayo hajategemea. Mshanielewa? Kwa hiyo aelewe kama tupo kwenye dunia, tuishi kwa upendo.
Yeah, that's it.
Kuna siku moja nimepita kwenye comment yako nikawa nimeona kuna wadada wengine walikuwa wamewapost nao walikuwa wanatoa maneno fulani ya inspiration na vitu kama hivyo. Lakini mashabiki wakaja wakasema, ah, sio vizuri jamani, yani kweli Suzi Bale amemkimbia Daz wakati Daz amemsaidia sana. Angalia Daz saizi anapambana na watoa watu wengine nao pia wasije wakamkimbia. Kuna wengine ambao unakuwa unaona unaweka ile njia ambayo Suzi Bale amepita. Vipi nao unakuwa na plani zile kuzipeleka na unakuwa hauhofii the way aliyotokea kwa Suzi Bale?
Kama unakumbuka umeniuliza swali nikakwambia usichoke, na nikauliza swali hapa ni ujibu la Suzi. Kusaidia hakuna mwisho. Umeshanielewa eh? Hakuna mwisho kwenye kutaka unapoamua kusaidia. Kwa hiyo mimi sitojali, sijali nikisema nimwangalie na rufa alionisababishia Suzi, mimi sito kuangalia hata wewe. Yaani wewe nitakuona nuksi tu. Sijui unanielewa? Lakini no way man. No way, I don't give a day. Get out of here. Yaani siwezi kufikiria hivyo. Mimi naita kampani na ninaomba kila kukicha, ikiwezekana watoke hata 10 10. Kwa sababu wakitoka wao watawasaidia wengine, itakuwa exposure kwa wengine. Ndio hicho ninachokiomba, kwa sababu wote wa Tanzania, haijalishi tumbo moja, usiweke undugu, usiweke ujamaa, wote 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 binadamu shekhe. Ushanielewa? Yeah, my brother.
Kabla ya huyo meneja yake mpya Suzi Bale kukufuata, kuna watu before walishawahi kuwafuata, bwana tunaomba tufanye biashara tujiunge the way ilivyotokea kwa huyo brother.
Kuna jamaa mmoja wa Uganda, lakini mawasiliano yake tuliwasiliana, mwisho wa siku yakawa hapa ya network sijui pakata. Alafu kuna brother mmoja naye wa Mwanza, bwana mimi naomba tuungane naye vile tuwasiliana, kaja naye kakata. Basi
Malengo hasa makubwa unakuwa unaona ni kumsaidia Suzi au wanakuwa wanaona hii ni pesa mpya hii inabidi tuishi nayo hii?
ningesema pesa kwanza, ningeanza kuruka na huyu manager, nisingekubali. Kama ningesema natolea macho pesa, sijui unanielewa tena, unielewe vizuri. Umeshanielewa? Pesa sio kitu babu, kwanza utu.
Ndio.
Ushanielewa eh?
Ndio.
Na kwa sababu tena na sababu, kwa sababu wabongo wote wameona tangia mwanzo hadi mwisho. Wewe isingekuwa rahisi. Ushanielewa? Lakini sio kweli brother, unachowaza sio unachowaza mimi, au sio? Yep.
Naam. Bwana, tukiachana mambo ya Suzi Bale Daz, nimefurahi kwa the way ulivyonijibu. Wengi ambao walikuwa hawajui watakuwa wameelewa saizi kitu ambacho kinachoendelea baina yako wewe na Suzi Bale.
Amina. Amina. Sure.
Na nimefurahi pia kuniambia kwamba unaendelea na moyo wa kusaidia na wala hautochoka.
Sana sana sana.
Sawa, lakini moja ya story ambazo nilisikiaga Daz Lucas kwamba ni moja ya waasisi wa Top Band, ya namaanisha muunganiko wa kina TID pale wa kina Alawi Junior, kitambo na hicho. Hii story nilikuwa nataka kuijua kidogo, na mwaka huu tumeona tena Top Band imerudi baada ya kumuona Q Chief na TID wakiungana na kuirudisha bendi yao. Hivi ilikuwaje Daz, huenda kwa mtu ambaye asiyojua mpaka ukawepo Top Band? Ulikuwa ni msanii, ulikuwa ni producer, ulikuwa as a manager, ulikuwa ni mtu gani? Hapo labda kwa watu ambao wanasikia tu stories za juu juu. Daz alikuwepo bwana Top Band.
Okay. Top Band nilikuwa Top Band kwanza, top mwenyewe kama top Vuvu Venga, Mtumbadi, Sungula Mjanja, Peti Mulanga, majina yote yake yeye, Kingunge sijui na kadhalika. Umenielewa bwana eh? Mwanangu. After Top Band nilikuwa mimi natembea kama lapa pale. Kilaka lapa kilapa.
Sawa, ilikuwaje sasa hatuwaoni tena ule ukaribu ambao tulikuwa tunausikia wakina Alawi Junior hawayupo tena, Ommy Dimpoz hivyo tena maisha yake, Daz Lucas pia hivyo na TID hampo tena. Hii imekuwaje labda ambapo muunganiko huu umevunjika?
Kiukweli muungano haujavunjika, upendo haujapungua, watu wako pamoja, lakini kila mtu na mishesho yake. Umenielewa bwana? Umenielewa bwana, kila mtu na mishesho yake, na kiukweli kama unavyoona Ommy Dimpoz sasa hivi naye ana brand yake na maisha yake, Alani Jua na maisha yake, umeelewa, mimi mwenyewe na maisha yangu, umenielewa bwana. Kwa hiyo huwezi kulazimisha wote tuwe tena yale yale sehemu moja. Labda inawezekana bwana, 1 2 3 mtu kadhaa kadhaa tukutane, umeshaelewa bwana, tutengenezeni kitu fulani, umeshaelewa. Hiyo inawezekana, lakini sio hivyo vile, haitowezekana.
Ndio.
Yaani sasa kama leo hii umwambie nani Fally Ipupa arudi tena kwa Koffi wakati sijui unanielewa.
Ndio.
Kikubwa natakiwa tu Fally Ipupa aelewe kama Koffi ndo master yake, yani kama Ommy Dimpoz ajue kama Top ndo master yake. Umeshanielewa bwana? Alawijua wale wote wajue kama huyu ndo mwenetu na sisi katusaidia kupita hapa na pale. Kwani kikubwa nini kwa wabongo kinakuwa gumu kukubali kama mtu yani huyu bwana huyu mimi kanisaidia hapo tu heshima. Kwa sababu una mtonyo umemzidi kidogo, unataka kuvimba utakuwa wewe mwamba. Lakini ukweli unabaki kwa kweli kwenye nafsi yako unajua da mwanangu bila nyota bila ingazi ingekuwa mengine. Umeshanielewa?
Ndio.
Sasa mtu ambaye Mnyamwezi na ukweli respect kila muda namwagika no matter what man, you know what I'm saying?
Ndio.
Yeah, it's like that. Lakini kwa Top Band iko vizuri sana na ndio kama sasa hivi unaona gia zimebadilika angani. Kuna nilikataa sasa hivi amekuja wakali na goma jingine kama hivyo shavu chila, shavu mwanao mwenyewe Top wanakimbiza. Umeelewa bwana? Kwa kikubwa kama hivi Tanzania kuwapigia kheri na dua, bwana wenyewe tuwafanye vizuri. Basi
Lakini Dazi, ushikaji bado upo unaendelea kama zamani, yani TID hapa.
Ushikaji upo kama kawaida. Na hata kama kuna mistake kutokea kwa binadamu lazima ziwepo.
Na nasikia siku ya uzinduzi pale Mbezi Beach pale kama mlikosana wewe na TID. Ilikuwa tatizo nini ile?
Kabisa. Ile pale tulizinguana na ndugu yangu.
Na TID top
Na Top ya mboli liko limedondoka baada mimi kulikamata ile mboli lake tena geuka kajua dai ile mimi kataka kupita upande wa pili. Mbona nikamwambia mwanangu sio hivyo na haiwezi ikawa hivyo. Ndio hapo tukawa tumekosana, lakini mwisho wa siku kama Italy, na ndio maana siku ya uzinduzi kama niko Babiloni nisingefika. Na nimefika na mnadhani na umbea wako uliona, nikatunza bendi nzima kuanzia dola hadi shillings.
Ndio. Ndio.
Umeona? Sio ndio uliona?
Nilikuwepo ndugu yangu.
Kumbe ulikuwa unanicheba.
Naona pale baada ya ugomvi ukaanza kuonesha wali zilivyojaa dola.
Si kawaida yetu akali kwanza, lakini leo mwenyewe unanitoa, unajua kabisa kimeo chetu. Tumalize kwanza haya. Kwa hiyo yule mwana anatabaki kuwa mwana. Na hata kama nitakosana na yule, kuna kakake, mamake na mamangu wote family.
Ndio.
Top anatoka kwao anakuja mamangu hajatangulia mbele yake, anababa kama zagazaga ya kumwaga anamletea mamangu. Anapata misala sometime, wazee wanamtafuta na kuja kwetu, mamangu anampigilia, mimi nakaa nje, wazee wakija hayupo. Umeshanielewa? Kwa kuna vitu ambavyo kibinadamu kukoseana kupo. Umeshanielewa? Na mtu anapopata hasira usipende mtu akusamee, anaposema kakusamee basi kakusamee, kila kitu kiwe clean. No. Kuna mwingine akusamee but it take time. You know what I'm saying? Na kwenye msamaha usilazimishe. Ukisha samani inatosha. Mungu ndo anajua, mwingine binadamu hata sikusumbue. Umeshanielewa? Kwa hiyo cha kukujulisha wewe kama ulivyokuja ndio ninavyokujibu.
Ndio.
Umeshanielewa mwanajeshi wangu?
Kwa niaba ya wale.
Na wale hao wale wengine. Mimi mwanangu kama kawaida, Kalimangonga ungala, mguu wa shingo mguu wa roho. Afe kipa afe beki, uwanja wao refa wao, kavu kavu, bila namna gani unajua wewe hiyo.
Nasikia mwanao sana Kiuchila.
Chila mwanangu kitambo, Top mwanangu, au sio bwana Jmo mwanangu, wa kitambo mwanangu, ukitaka kusema hivyo wana na wana zaidi hata sisi elewi. Yaani wanangu wote, na sio wanangu wa kibaguzi. Sema kuna mtu akuita D fresh chafu moja hiyo. Mguu wa shingo mguu wa roho. Twende pale na kusikiliza wewe, si ndio bingwa wa maswali?
Bwana mimi nakushukuru sana bwana kwa time yako. Tumepiga story nyingi unajua Dazi.
Sana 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 sana.
Au unaniambiaje?
Mimi nimeenjoy sana kwa kuja mtaani.
Umeenjoy eh? Yes.
Karibu sana.
Na nimefurahi sana watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kuhusu issue yako wewe na Suzi Bale. Na imani watakuwa wamepata majibu mazuri.
Sana.
Yes. Bwana mimi naitwa Twitch na leo nilikuwa na Daz Lucas. Na imani kwenye TikTok, Instagram, shakutana naye sana, mtu mmoja kutoa maneno ya kuntu, na vile vile kama unavyokumbuka alikuwa meneja wa Suzi Bale, amemleta mjini. Dada yetu tumempokea, tumemuelewa. Lakini ni muasisi wa Top Band. Stories.